Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Harmonize, Baba Levo na watu wengine kaza wa kaza. Na hii imekuja baada ya Diamond jana kuonekana ameposti ndinga mpya na ambayo sasa kikweli inaweza kusema ni story ambayo inasambaa sana mtandaoni. Unajua jana wameweza kuachia video yao ambayo Diamond ameshirikishwa kwenye ngoma na Mr Flavour pamoja na nani msanii kutoka Kongo Fally Ipupa, lakini ngoma ile imejikuta haina nguvu kwa sababu Diamond ujio wa gari lake imekuta mtandaoni haiongelewi tena, ngoma inaongelewa gari la Diamond. Sasa Kalima Story amekuja kuposti video ambayo ikimuonyesha Harmonize akiwa yupo kwenye magari, ana magari yake pale kwake, anaonyesha video fulani hivi. Sasa Kalima Story akaja akasema kwamba hizo Harmonize naye pia akaamua kumjibu Diamond kwamba mimi magari mbona ninayo ya kutosha tu. Sasa Kalima Story kaposti hiyo video na kusema kwamba Harmonize na yeye kaonyesha yadi yake, tusitishane kwa magari bwana, kila mtu anazo zake. Kwamba Harmonize na yeye kaamua kuonyesha yadi yake, tusitishane magari, kila mtu anayo ya kwake. Wa kwanza comment alikuwa ni Baba Levo, akaja kusema kwamba yote hayo ni magari ya Mjapani, hakuna gari hapo ya maana. Wa pia akasema kwamba anunue simu kwanza tuone clear, maana simu yake yenyewe inachukua vibaya sana. Yeye anasema kwamba anahangaika kushindana na Diamond, kila mtu anajua bila Diamond Harmonize angekuwa bado Mario tu ndo fundi, kaja juu bila ya nguvu ya mtu yeyote. Huyu anasema kwamba hizo mbona Simba ananunua 100 kwa siku eh? Mjomba Nchumali leo jamani, Mjomba Nchumali leo atavuta bangi sana jamani, watu na mambo. Anasema kwamba bila Diamond Harmonize asingefika popote. Huyu anasema kwamba anashindana na mtu aliyemtoa, ila hamo bana na mambo ya ajabu sana. Huyu anasema kwamba hapo mi naona ile taksi ya Sara na bajaji yake zingine sio kitu, watu na mambo. Wanasema kwamba maskini anatia huruma Harmonize. Wanasema kwamba mbona sioni Escalade hapo jamani, au za Rayvanny za Harmonize zenyewe ni za Beiche. Wanasema kwamba hizo Rayvanny anazo mbili. Anasema kwamba yani huyu ananikera tu kushindana kama litoto. Anasema kwamba sasa hapo gari ni ipi jamani? Anasema kwamba ila wewe Kalima Story na mambo ya ajabu sana. Anasema kwamba Diamond atawatoa mishipa na mashavu yatawavimba mwaka huu, maana kuna watu kupata followers kwenye peji zao mpaka mseme vibaya Mr. Almasi, na kuna wengine wanajiita wasanii wakubwa lakini bado ili waonekane mpaka kazi zao wazihusanishe na Diamond Platnumz. Lakini Chibu hayupo kimya. Mlikuwa wapi kuonyesha yadi zenu kabla Diamond kuposti magari yake? Mmeona Diamond kaposti magari mapya na nyewe mnaanza kuposti mambo ya ajabu ajabu. Yeye akasema kwamba naona mimi pool table hapo hakuna kitu chochote cha maana. Anasema kwamba mkwendre huko jamani, maana mnatuboa sisi. Anasema kwamba au sio mtumalize mabando yetu, si ndio? Anasema kwamba mbona gari zenyewe mbili tu jamani, hiyo ya ID gani hiyo na magari mawili. Huyu anasema kwamba anaogopa mimi lakini jamani, anasema kwamba wakunipa hata milioni 2 jamani natafuta. Anasema kwamba atulize mshono Harmonize ana chake. Huyu anasema kwamba hivi makampuni ya simu hamuoni Harmonize kama anatumia simu mbovu? Jamani, kwa simu hiyo ilikuwa labda ni usiku anachukua video usiku ndio maana imekaa hivyo, haijawa safi kama unavyotaka wewe. Lakini Harmonize sio kama anashindwa kununua simu. Harmonize bana, pesa ipo. Msimchukulie poa. Anasema kwamba mwambie atuondolee hizo njiti hapo, hatutaki gari za ovyo ovyo. Anasema kwamba kweli ukiwasikiliza wabongo utatembea uchi. Unakuta mtu anashadadia gari ya bei rahisi hiyo, alafu usiku hajui atakula nini. Kutwa unamwongea Harmonize lakini hujui hata leo utalala wapi. Kwa hiyo ni wale watu ambao of course sisi wa Tanzania tunapenda sana kuongea na kushadadia mambo. Unajikuta mtu anaongea gari yenyewe bei che, wewe mwenyewe hauna hata uwezi ku afford kununua kitu chochote, hata spare tu kwenye gari hiyo kwamba basi spare hii gari bana ni 200,000, naomba nisaidie 200,000 nikanunue. Hauna hata kiasi cha pesa hicho, lakini bado unamwongea mtu ambaye hata kama ni kidogo ni cha kwake. Sasa tujifunze ku appreciate bana mtu. Huyu anasema kwamba da kinyonge sana mwanangu Harmonize. Huyu anasema kwamba huko ndo kwako sasa kuna kufaa na Kalima Story. Huyu anasema kwamba jamani, huyu anasema kwamba hatushindani na watoto wadogo sisi kama kina Harmonize WCB, sisi ni moto. Huyu anasema kwamba mhaho utaua watu wengi sana.
Jeshi we ni moto, anasema kwamba takataka hiyo. Anasema kwamba mbona kama studio, anasema kwamba hizo zote akiuza aikute ile BMW ya Diamond. Anasema kwamba jamani, mbona anateseka huyu mwamba. Anasema kwamba afu Kalima Story unasema Makonde afu tunaona crown tu pale. Anasema kwamba da Konde Boy bana anahangaika nyie na mtu asiyelingana naye. Anasema kwamba mnamtia kichwa sana huyu jamaa. Anasema kwamba wasanii uchwala tu hawa. Akasema magari ya foleni hayo tunataka ya msafara. Anasema ile Sara, ile gari ya Sara alirejesha. Anasema kwamba hadi huruma isitie kwa kweli. Anasema haha, kaonesha macrown yake yamekaa pale kwa pembeni. Anasema kwamba anatuonyesha crown wakati ninazo tano na zinafanya kazi ya taxi. Watu wanajifanya wana pesa jamani. Haya, hongera bana. Huyu anasema kwamba Harmonize anavunja kichwa. Anasema nilitaka kushangaa mwanamke wake Baba Levo asicomment fala kweli huyu. Anasema kwamba hivi huyu anatumia simu aina gani? Mbona kama vile inaonyesha ukungu. Anasema kwamba achukue simu kali kwanza, tuanzie hapo maana anatumiza macho, tunaangalia kwa shida sana. Anasema kwamba da, huyu mwamba anapenda kukopi. Kwa hiyo kisa Mondi na yeye ameamua aonyeshe vigari vyake, sio? Anasema kwamba huyu panya anajuta kuondoka Wasafi. Wanasema kwamba mziki wa kiki uwezi dogo, cheki ushapotea, kiki zinahitaji pesa, muda wako bado sana mdogo wangu, pambana uweze kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo Harmonize anapenda kiki. Ha? Mziki ni kiki siku hizi, kiki ni kiki. Unasema kwamba sisi tule sema okay. Anasema kwa vigali uchwala vyenyewe vya ovyo. Anasema kwamba kuna muhaho upande wa pili huku, sijui nihamie usafini, yani Likonde kuto kushindana na Mondi wakati hata hawezi. Huyo anasema kwamba hana stress kabisa kichwani. Ha? Hana stress kabisa, kwani yote ni magari yanatembea njiani na anaweza akitaka kuondoka anafika sehemu anayotaka, kwa mtutishi hata kama muwe na Escalade 100. Huyo anasema kwamba kweli Diamond ni superstar kabisa, kila anachofanya lazima watu waige. Sasa hivi utaanza kuona magari ya masuperstar uchwala nao wanataanza kuonyesha vibeiti vyao. Diamond ni habari nyingine. Hizo ni comment za watu kwenda kwa Diamond Platnumz baada kuwa ameposti kwenda kwa Harmonize baada ya kuwa ameposti naye video akionyesha yadi yake, magari ambapo huwa anapaki nini vitu kama vile. Unaona maoni gani? Uweka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.